Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, tunasema alhamdulillah, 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 la in shakartum la azidannakum. Leo kidogo inshallah bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala tutaitoa stori hii ya imam alikuwa mkubwa maarufu anajulikana, Imam Hasan al-Basri, Allah yarhamuhu na warehemu wazee wetu wote waliotangulia na waliobakia. Imamu huyu alikuwa ni mtu mcha Mungu sana, mpaka imefika daraja ilikuwa kwenye madua yake analia, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, ya Allah, ya Allah, afu man dhalamani, afu man dhalamani. Anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, anaambia ya Allah, ya Allah, ya Allah, msameh alondhulumu. Ilikuwa daima anaomba madua haya, mpaka wakati mwingine kwa sauti kubwa, mpaka hadi min salihin walikuwa wanasali naye Imam Hasan al-Basri, mmoja akamwambia, ya laiti ningekuwa mimi katika watu nilokudhulumu. Kwa madua unaomba, unamwombea mtu aliyokudhulumu. Huu ni mfano mkubwa sana ndugu zangu, tuuchukue. Ikawa yeye kadhulumiwa, si anamwambia yule mtu nimekusamehe, la, anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah afu man dhalamani, msameh alondhulumu. Na Allah anasema nini? Man afa wa aslaha faajruhu ala Allah. Man afa, mtu mwenye kusameh. Man afa wa aslaha, na mtu mwingine akatokezea akawa sababu ya sulh, faajruhu ala Allah, thawabu zao anapata kwa mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Ndugu zangu mnonitizama, najiambia mimi na nyinyi, hakuna jambo lilokuwa adhim duniani kama kuwa kalbi yako iko salim. Na kalbi yako kuwa salim ni kuwasamehe kila mtu aliyokudhulumu. Hii aya Qur'ania, man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, katika sura Shura, sina hakika, labda aya 39 40, kitu kama hivi. Allah anasema mwenye kusameh na atakuwa sababu ya kusuluhisha watu, kwa hivyo thawabu zao ziko kwa mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, hata malaika hazijui. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwe waja ambao tunapenda kusamehe watu ili na sisi vile vile tusamehewe. Na aya nyingine anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yuhibbul muhsinin, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah anawapenda watu wenye sifa za kuwasamehe watu. Leo jambo dogo mtu anaweza kuwa shetani akamjia kwenye kichwa chake akaambia, wewe usisame mtu yoyote. Anamuadhim shaitan, anamtukuzu shaitan, anamfanya shaitan adhim. Tunaambiwa tumuadhim Allah, inna Allaha yuhibbu almuhsinin, Allah anapenda watu wenye kusamehe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah tupe raha duniani na akhera, na amani na furaha duniani na akhera, na siha na shifa, na ghina na taqwa, na khairi dunia wa khairi al-akhira, jannatul firdaus ya rabbil alamin. Tujalie zisije zikatoka roho zetu isipokuwa uko radhi na sisi. Rabbi irham liwalidina kama rabawna sighara. Ya Allah ihdi an-nasa jamia, ya Allah ihdi an-nasa jamia, ya Allah ihdi an-nasa jamia. Amin ya rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa billahi tawfiq.